Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TANTRADE imeanzisha kituo maalum cha ushauri wa kuendeleza biashara na kuboresha viwango vya ubora wa bidhaa zinazozalishwa nchini ili kukidhi mahitaji ya masoko ya ndani na nje ya nchi.
Kaimu mkurugenzi mkuu wa TANTRADE Edwin Rutageruka amefahamisha kuanzishwa kwa kituo hicho wakati akizungumza kwenye mkutano wa wanachama wa vikundi vya wajasiriamali vikoba vilivyo chini ya taasisi ya kupiga vita umaskini Tanzania PFT wilaya ya Temeke, mkutano uliofanyika kwenye viwanja vya maonyesho ya biashara ya kimataifa Sabasaba jijini Dar es Salaam. Bwana Ruta amewakaribisha wajasiriamali hao kukitumia kituo hicho kupata ushauri wa kubuni miradi, kuzalisha bidhaa katika kiwango bora na namna ya kutengeneza andiko la miradi pamoja na kutunza kumbukumbu za mahesabu ili kufikia azma ya kukidhi malengo ya sera ya serikali ya viwanda.
Kwa namna ya pekee kabisa naomba kuwafahamisha kwamba TANTRADE pamoja na majukumu ya maonyesho ya biashara kimataifa tumeanzisha maonyesho ya viwanda vya Tanzania. Kwa hiyo najua baadhi yenu mna viwanda lakini hamjui. Tafsiri ya kiwanda ni kuanzia verehani 4. Kwa hiyo yeyote ambaye anazalisha katika kiwango hicho kwa nyumbani kwake au ana kiwanda kake ni mwenye kiwanda. Kwa hiyo serikali ya awamu ya tano inaposema kwamba tunaendeleza viwanda, tunaanza na nyie wa viwanda vya chini na vya kati. Kwa hiyo karibuni sana.
Akizungumza na waandishi wa habari baada ya mkutano huo, mwenyekiti wa bodi ya PFT Bwana Abbas Mtemvu alisema mkutano huo ulilenga kuwakutanisha wanachama wa PFT na Benki ya Amana ambayo imekubali kutoa mikopo ya masharti nafuu ya kuanzia shilingi milioni 1 hadi shilingi milioni 10 kwa mtu mmoja mmoja ama kwa vikundi.
Mpango wetu sisi kama PFT ni kuwatafutia uwezo. Kama hivyo tumezungumza na Amana tayari, tena wamewaambia wao zamana watawafanyia nyepesi kuanzia milioni 1 mpaka 10, alafu wamewaambia kwamba kutakuwa hakuna zamana ile ya nyumba nini, zamana zao zitakuwa ndogo ndogo, nyepesi nyepesi.
Lakini zaidi ni kwamba Amana Bank ipo kwa ajili ya kusaidia wafanyabiashara wa aina mbalimbali, na pia ni muhimu nikumbushe kwamba Amana Bank sio tu benki ambayo inaendeshwa kwa taratibu za Kiislamu, kwa hiyo imewekwa kwa ajili ya Waislamu. Hapana, ni benki ambayo inaendeshwa kwa taratibu za Kiislamu lakini inahudumia jamii kwa ujumla.
Faraja Kiongole, Dar es Salaam.